SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah ametoa mwezi mmoja kwa kaimu mkurugenzi wa Baraza la Manispaa wilaya Mjini kukaa na wataalamu kuhakikisha wanalipatia ufumbuzi tatizo la kutuama kwa maji eneo la Karakana Mwembe Kizungu, ambapo alipofanya ziara katika jimbo la Chumbuni. Amesema hali ya eneo hilo si nzuri, kwani wananchi wa maeneo hayo na wapita njia wanapata tabu kupita eneo hilo.
Nimepangiwa ziara ya kuja kuona hali halisi hii hapa kwenye eneo hili Mwembe Kizungu. Nikiulizwa umeona nini, nitasema nimeona hali si nzuri, kwa sababu wananchi hawawezi kutembea, maji yanakera. Lakini mkurugenzi ameeleza hapa kwamba kuna haja kwa maelezo ya wataalamu kujengwa mtaro wa mita 200 na 380. Gharama yake kiasi gani? Bado haijaifanya. Sasa wananchi huwa hawapendi maneno mengi, mkurugenzi. Wananchi wanapenda kile ambacho kimefanywa kitekelezwe, na watekelezaji wa hili ni serikali, ni sisi kwa maana ya manispaa, lakini kwa ushirikiano na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano, Miundombinu na Mawasiliano. Sasa mimi nadhani kwa hali hii ya hapa, hamkuniambia mliposhauriana na Wizara ya Ujenzi mmekubaliana mnafanya nini. Mimi naambia mimi nije nione, na mimi kwa kawaida yangu ukinileta kuja kuona ili goma linarudi kwako. Mkurugenzi, tafuta wataalamu tujue thamani ya hii kujenga huo msingi wa mita 350. Wataalamu watatushauri nini, gharama yake ni kiasi gani, halafu tuangalie fedha hizo tutazitoa wapi ili msingi ujengwe ufike huko, wananchi waendelee na shughuli zao vizuri. Hicho ndio nitakachoweza kukisema. Unajua tunapenda unapokwenda, unapotuambia kuna changamoto hii, utupe basi na proposed solution. Sisi tunahisi hichi na tumekwama hapa. Sasa ukinileta mie nione tu, mimi nitakupiga bakora wewe. Ukiniambia mie nione, mimi nitakuwa nimeshaona. Lakini bado nitaona na wenzangu kwamba hawakufanya kazi nzuri. Sasa tutakapokwenda popote, issue sio kuona, issue ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Maana kuona ni jambo moja na huduma ni jambo jingine. Leo hii hapa tuna watoto wetu hapa, watoto watachezea maji machafu haya, halafu wanaingia majumbani. Lakini hata ikitokea dharura mtu kupita hapa, angalia keri ilivyo kule, imeshakwama mtihani sana. Lazima tutafute namna, jamani, viongozi wenzangu, lazima tujiongeze. Lazima tujiongeze, tuhakikishe wananchi wanaendelea kupata huduma. Kama maji haya yanakaa, basi tuangalie tufanyeje ili maji yaondoke. Sasa mimi nadhani mkurugenzi, nitoe mwezi mmoja kwenye jambo hili. Mkuu wa wilaya, shirikiana na mkurugenzi, shirikiana na taasisi zetu za serikali zote ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, yaani mwezi mmoja tuwe tumeshaona suluhisho ya jambo hili limefanyika. Ndani ya wiki naamini wataalamu watakuwa wamemaliza kusema tufanye nini. Kama ni issue ya mtaro mita 300, na wananchi na wao wanaweza wakajitolea kuchimba mtaro, si ndio wananchi? Tutajitolea. Tutajitolea eh? Sasa mkurugenzi, tafuta fedha, tutakata pahala pengine huko, tafuta mheshimiwa mstahiki meya upo, wananchi wako wapate huduma hapa. Hatuwezi kuendelea na hali hii, haya mambo tunaweza tukayafanya. Sasa ukinileta mie nije kwenye ziara, ujue mimi nataka nione suluhisho ni nini, sio tukapige maneno kesho kesho kutwa. Wananchi hawa wanatutegemea, wananchi hawa wanategemea mrejesho, na hii ndio serikali ya awamu ya 8 ilivyo. Lazima tutende, hakuna kila siku tutakuja tunatembea tunasema kesho kesho kutwa, unaanza kukiulizwa, unaanza tule A E I O, hufiki mwisho. Haiwezekani. Ndani ya kipindi cha mwezi mmoja tuone kwamba jambo hili limekamilika na wananchi hapa wanapita kwa safi kabisa.
Upande wake, mkurugenzi wa Baraza la Manispaa wilaya Mjini Suleiman Muhammad Rashid amesema sababu ya kutuama maji katika eneo hilo ni ujenzi holela, Pia amesema ili kukamilika ujenzi huo ujengwe masafa ya mita 384.
Unaweza kuona kwamba hii sehemu ambayo tupo maarufu wanaita Mwembe Kizungu kwa sababu ya asili ya mwembe ambao upo mbele yetu hapa. Pamekuwa panakaa maji ambayo yanasababishwa na kushindwa kwenda kutoka sehemu hii kuweza kufika katika maeneo husika ambayo yalikuwa yanafika hapo zamani. Na sababu kubwa, Mheshimiwa Makamu wa Pili, ni ujenzi holela ambao umejengwa na wananchi wetu katika maeneo tofauti. Hivyo ujio wako tunatarajia tutaweza kupata mashirikiano kutoka kwa wenzetu wa UB, tuone namna gani tunaweza tukasekiwa hii hali, kitu ambacho imekuwa ni mara kwa mara, kile ambapo inanyesha mvua basi hali inakuwa kama hivi. Kwa upande wangu imekuwa ni mara ya kwanza kushuhudia hichi ambayo ni mvua hii ya masika ambayo imekuja, lakini kwa maelezo ambayo wamenieleza wataalamu wangu, ili tutatue tatizo hili tunahitaji kujenga mtaro wenye masafa ya mita 384 kuweza kutoa hapa kuweza kufikisha katika msingi wetu mkubwa ambao ulipita katika mradi wa ZISU. Tukiweza kufanya hivyo tutakuwa tumeweza kuinusuru hii hali, na naamini na wananchi nao watakuwa na furaha juu ya serikali yao.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.